Point of correction, Mr. Senior. Point of correction, Mr. Senior. Point of correction, Mr. Senior. How are you? Okay. Sasa, let me tell you something here. The reason why most of us here didn't trust anyone who is coming to the Dev studio is only one. Dave, wewe mwenyewe umejua yale umepitia. Sasa haingekuwa rahisi kwetu sisi wenyewe kama fans wako, na will not, na hiyo haitakuwa hata huyo Freda, we have not trust. I don't trust him. I don't trust anyone. Sasa kusema hapa ati watu walitusi Ibra, watu walifanya nini? Tulifanya hivyo kwa sababu hatukuwa tunamwamini juu kulingana na venye ali represent himself at your studio. Yeye alikuja akasema nini? Huyu machorea sijui ya marasta huyu ni nini nafuta na mama yako umeficha ni wakina nani? That's why people judge him. Mbali na hiyo, I want to correct you somewhere here. Wewe hata mtoto mdogo ukienda kumtisha ni nakushika mimi ni polisi, anakuuliza wapi ID yako ya kazi. Tumeona wengi, unaweza enda mahali unapata watu nakunywa bangi, unaenda unafanya investigation yako, unafanya unarudi tena, kesho unapita tu the same same area, unauliza oh, mnakaa tu na hao watu hapo, mnacheka mnakunywa, but sio pombe. Wale wanakunywa pombe wakunywe pombe, wanakunywa soda wakunywe soda. Unajifanya hadi unawaliza hiyo, unawapea bangi pia kidogo ni kunywe hivyo, something like that, na ukunywe. Unauliza hii kitu unapatanga wapi? Hii kitu una, ya unataka kujua where is the problem coming from, hadi ufanye hivi, lakini mwishowe watakuuliza ukijitokeza wewe ni police, watakutisha ID. Hata mtu sio police, hata mtu ambaye sio polisi amejua ID ya polisi, amejua ID, DCI, namba ya DCI umejua, imejulikana. Sasa unajua hii kitu lazima akuonyeshe ID wewe mwenyewe udhibitishe huyu ni ipoa. Kama ni kada ya ipoa amejua, imejulikana. Kada ya ID imejulikana, even though wengine wana fake, lakini inajulikana. So siwezi sema wewe hauna haja ujue ID ya huyu jamaa, lazima ujue. Ya pili, watu unajua what fans always speak. Your fans wanga wanasema vitu za ukweli, they are not dreaming. Why do you think huyu jamaa anajiita David alikera alijitoka alitoka na wewe? Juu alitumwa. Huyu hayukuwa polisi, alitoka US. Huyu jamaa hakuwa polisi, just an engineer. A legit police officer ama legit DCI or a legit IPOA. Ukimuuliza kitu anatoa. Mbona akatae na yeye ni polisi? So this guy naona kama amekubali kutoa ID yake, but hapa mambo ni this guy kama is a real DCI, is a real IPOA that anataka kufuatilia hii case, anataka kufuatilia hii case ya OCS, fake OCS. Lazima ujue OCS ndio anaitwa aje? OCPD. OCPD ndio Bravo. Unaelewa? Sasa wacha nikwambie ndugu yangu. Vile vile nilisema kule, kama unatoa pepo kwa mtu, utoa pepo niende kabisa, mtu abadilike kabisa, kama Ndolo alibadilika. Na tunatoa pepo tena pepo inarudi kwa mtu huyo, inamaanisha imani yako haijafika kwa Mungu. Sasa there's something here I want to talk ambayo lazima itafanyika. Sio sina mdomo mbaya, lakini nasema hii kitu in advance. Number one, if this guy Is a legit IPOA and amekuja. I don't know venye amefika kwa Senior Dave, bado sijui. Kama Dave ndio amemtafuta hadi akamleta hapo, ama Fred ndiye amemleta. Kama Fred ndiye amemleta or kama Dave ndiye amemtafuta hadi akamleta hapo. There now I'm telling you, is a legit. It's going to be a legit job. But now let me tell you what will happen. Can I tell you? Vile vile nasema, if this guy is a legit police officer, they will come for him. He's going to face consequences and Dave is going to have a very dangerous mission ya kutafuta huyu jamaa. If only is a legit police officer that amejitokeza kusaidia Senior Dave. Unajua mali atatolewa, ataanza kubetrayiwa na kule kazini kwake. They are going to come for him. Hiyo naye nakwambia ukweli. What is this? Hiyo nakwambia ukweli. They are going to come for him. Kama mimi sijawahi iona na sijawahi sikia. Let me tell you, Senior Dave is a man of God. Lakini mimi tangu Dave aanze kuingia kupata mashida, sijawahi ona mtu ambayo ameenda kumsaidia hadi atoke salama. Sijawahi. Sijawahi, sikudanganyi, sijawahi. Sijawahi. Nimeanza kuwatch Dave 2020. Sijawahi ona Senior Dave polisi ameenda kumsaidia ama DC ameenda kusaidia ama unless usaidike, usaidiwe for only some hours. Hiyo yako itajulikana. Lakini ukikaa consecutive days with Senior Dave unamsaidia, lazima ikurambe. Ikurambe. Ona vile Fred anahangaishwa. Sasa ndio saa zingine nakanga chini najiuliza, kwani wakati wewe unaenda kukula kiapo, unaenda kuapa pale, unaapia nyanya yako ama mnacheza na Biblia aje? Yaani hii maana ya utumishi kwa wote mulisahau. This officer, this IPOA officer, I can't judge him too hard, too much. But two things will happen. Kama ametumwa na OCS, IPO, nini, OCS na nani? OCPD and Team Bravo, then Ketaramba Senior. Itapeleka senior up to whereby it's either senior akidnapiwe or DCI Fred. Hawa watu ni timu kubwa. Unajua IPOA wako kwa different department. They are private kabisa. They are private. Ni kama lawyers. Ni kama judges. IPOA anashika hadi OCPD. So, wacha nikuelezee ndugu yangu. Kama huyu ni legit police officer, hawa Team Bravo watamkujia. Manake hawa watu wamerecruit watu wengi, wakora wengi. Na nimeona yule Rasta, gaidi wa Rasta pia amefunguliwa, ametoka. Hii jela hii nchini Kenya iko aje? Wale wako innocent ndio wako jela. Wale wanakunywa bangi nje na wanaua watu wanaachiliwa uhuru. Jana niliona kama mfalme anajigamba sana. Mfalme anajigamba. Sasa wewe ungepiga risasi ya real, real, real bullet, si ungekufa? Sasa unajigambia nyanya yako. Tunasema walikuwa nadhani wamenimaliza, hawakunimaliza. Wewe hata Fred alijua hakukuua. Fred mwenyewe alijua hakukuua. Sasa wewe unakuja hapa na utajaga unatugambia unatujaga unagamba gamba hapa. My good friends, Senior Dave, I know you are going to win this war. This war. Lazima you are going to win this war. Lakini tuweke maombi pele. But alafu ya pili, you are not going to win it using serikali. You are not going to win it using government. You are not going to win it using IPOA. Hii, you are only going to win it Ukisikiza maneno ya fans wako, soma comments, sikia the idea. Kama umekataa, sisi tutatumia njia yetu ambayo pia nimeanza kwa chini chini. We must make sure Fred is safe, Jared is safe, Senior Dave yenyewe is safe. Senior Dave mwenyewe lazima kuwe safe. That's what we are going to do. Wengine wanaona na wanatolea madomo chafu chafu. Wewe si uende usaidie senior. Naenda kusaidia na nyanya yako. Naenda kumsaidia na nyanya yako. Ha? Nini nimsaidie aje? Nitoe dhabihu. Nitoe idea. Tena niende niuone physically. Pumbafu wewe. Pumbafu. Shenzi kubwa wewe.